Shida. Oh, shida.
Na saizi babangu.
Nzuri dada. Vipi, mbona kambe si kwema?
Yaani huko nitokako kwema lakini si kwema.
Una maana gani?
Huyu mpwao Zipora. Zipora tangu ameondoka hapa hapatikani, si kwa simu wala kwa, hajulikani kabisa yuko wapi.
Na babake analijua hili?
Babake anajua, lakini nilipomuuliza hakuwa na jibu la kunipa, na ndio maana nimeona nije kwako nisaidie.
Na pengine dadangu, mmetoa taarifa polisi?
Hapana, huko bado sijafikia. Nilikuwa nimeona kwanza nianze kuwapa nyinyi taarifa kama ndugu zangu, alafu baadaye ikishindikana ndio tupeleke hizo taarifa polisi.
Ni sawa dadangu, wewe punguza jazba. Acha nitakuja kwako tuje tulizungumzie hili.
Sawa kakaangu.
Sawa, karibu dadangu.
Haya, naomba zingatia hilo.
Ah, hakuna shida.
Lakini kaka, nimesahau kuuliza. Wifi yuko wapi?
Oh, wifi yako ameenda tu hapa nyuma kuchota maji kwenye kisima hapa.
Sawa, akija mwambie nilifika na ninamsalimia.
Ah, haina shida.
Haya.
Karibu lakini dadangu.
Asante.
Ah. Oh, shida. Ah, shida. Ah, shemeji. Nzuri bana. Safi, niambie.
Safi kabisa.
Unajua nilijua mida hii nikija nyumbani nitakukosa. Nikaona heri nikupitia hapo kwenye mjengo ambao usimamie na naweza nikakupata, lakini nashukuru nimekupata.
Ndio. Bila shaka bana umenipata kwa sababu mjengo wenyewe naona kama huenda vizuri. Sasa unajua ni kwa kama hii ni
Anyway,
nimekabidhiwa mimi kila kitu hapa.
shemeji, mimi naona tu niende direct kwenye point.
Ndio.
Kwa sababu juzi dadangu alikuja akanipa taarifa kuhusu Zipora.
Ndio.
Unaona? Nikamwambia nitakuja nyumbani tuzungumze swala la Zipora. Umeona? Lakini nikaona heri nikutafute wewe kwanza kwa sababu wewe ndio umeachiwa Zipora. Wewe ndio babangu sasa hivi wa Zipora. Umesikia? Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue labda kunaendelea nini labda mpaka sasa hivi kuhusu Zipora.
Bwana Shemegi, hilo ni jambo la msingi sana. Kwa sababu gani? Yaani mimi pale nyumbani nikienda pale kwa Shemegi sina amani, sina furaha.
Aha.
Unaona? Shemegi kila siku Zipora, Zipora. Unaona? Kwa maana Zipora hana mawasiliano. Unaona? Kwa maana hiyo mpaka mimi hapa ninachanganyikiwa. Unaona bwana? Kwa umefanya jambo la maana sana eh. Tujadili jambo.
Unajua shemeji, Waswahili walisema
Ndio.
samaki mkunje angali mbichi.
Naelewa hilo Shemegi.
Sasa hivi Zipora alipofikia ni kumvunja si kumkunja.
Sasa Shemegi, la msingi tunafanyaje?
Mimi naonelea hivi shemeji, huku tukiendelea na juhudi zetu kumtafuta, twende tukaweke taarifa polisi ili walijue nao.
Naam. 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 Shemegi mzee, kwa hilo wazo, yani hapo burudani kabisa. Hilo wazo la maana. Lakini cha msingi kama una uwezo, sasa hivi naona tungeenda.
Haina shida, kwa sababu mimi sasa hivi nishafunga kazi. We acha twende tuwai kwenye kituo, tuache hizi taarifa ili wakati sisi tunamtafuta nao kule wanalifahamu hili.
Bana, bonge la pointi hilo.
Sasa haina shida, twenzetu.
Twenzetu bana. Maana mimi mwenyewe ni hata sielewi, yani sina amani kabisa bana. Unaona kazi zenyewe kama hizi unazoziona unaona huko yani vipi
Hivi Sara mwanangu, umeshapata taarifa zote za Zipora?
Hey, kiukweli mama, mpaka sasa sina taarifa zozote.
Manake Zipora tangu ameondoka hapa kimya ni kimya, na najua wewe ndio rafiki yake mkubwa. Kwa hivyo mtakuwa mnawasiliana.
Ndiyo, Zipora ni rafiki yangu, ila mpaka sasa na kama miezi kadhaa hivi, maanake tulionana mwezi wa 3, mpaka sasa sina mawasiliano yote na Zipora.
Sijui Zipora mwanangu atakuwa amekutwa na nini huko mjini jamani. Manake kimya ni kimya kabisa. Haya mwanangu, nilikuwa nafagia fagia, ngoja niendelee kufagia. Ila wakati nafagia nilipokuona tu unapita nikasema nikuite nikuulize.
Manake nilikuwa na imani kabisa kwa vile Zipora ni rafiki yako, wewe utakuwa na taarifa zake.
Ila mama, ondoa hofu. Atarudi tu, hapa ni nyumbani.
Ni kweli hapa ni nyumbani na ni kisimani. Asipokuja kunywa atakuja kuoga.
Kweli mama.
Sawa mwanangu, ngoja nimalizie kufagia.
Ah, sawa. Wakati mwema.
Haya. Nashukuru Mungu kweli. Kuleta mvua nikapata maji.
Ah, shemeji huyo.
Oh, Shem, habari yako?
Ah, nzuri.
Haya za siku.
Ah, salama.
Shemeji, una muda gani hujafika hapa?
Naam shemeji. Shemeji unajua mishemishe.
Hodi. Shikamoo.
Ah, marahaba.
Oh, mama.
Zipora huyo.
Shikamoo mama.
Ah, nikusaidia wewe msije mkaangushana bwana.
Na mama.
Zipora.
Na bwana, watoto.
Kwema utokako?
Nashukuru mama. Naam.
Baba yako mdogo akaja na Neema.
Kweli.
Ana miezi mitatu hajafika hapa. Leo anafika na wewe unatokea.
Shemeji paka nao pia hayo mwambie.
Lakini ndio ukweli wenyewe.
Lakini si wajua mishemishe tena hizi.
Sawa. Karibu ndani mwanangu.
Asante mama.
Karibu. Shemeji, okay.
Ah.
Haya.
Karibu mwanangu eh.
Zipora mwanangu.
Abe mama.
Umetuona mimi na babako mdogo tuko hapa pamoja. Lengo letu ni kuongea na wewe. Utueleze huko mjini ulikotoka ni kwema au
Kusema kweli mama, huko ni kwema si kwema.
Kwa vipi?
Huko mama, mimi sina dada, sina kaka, yaani sina mtu yote ninayemjua. Alafu isitoshe nimekuwa ni mtu wa kuumwa hapa na hapa, hapa na hapa. Ndio nimeonelea nirudi zangu kijijini.
Sawa. Siku zote mwenda kwao si mtumwa.
Mimi naona shemeji. Zipora.
Abe.
Naomba utupishe kidogo. Sasa shemeji. Ni mtoto amekuja na busara.
Sana.
Kwa sababu mpaka ameamua kuja kijijini. Yaani hiyo inamaanisha kwamba amejua umuhimu wa nyumbani.
Ni kweli.
Sasa shemeji yangu ni hivi. La msingi sasa ni wewe ukae na mtoto. Maana yeye amezoea wapi? Mjini. Hapa ni kijijini sasa.
Ni kweli.
Kwa hiyo hapa kijijini huenda akadaiwa. Unaona, akakupatia mzigo wewe wa kumlea yeye na mjukuu asiyekuwa na baba.
Hayo unaongea shemeji ni ya kweli. Lakini kazi ya hayo yote ni mimi na wewe tusaidiane, sio mimi peke yangu.
Hilo nalifahamu shemeji. Kwa hiyo yani toa shaka kabisa, unaona. Yaani kwa sasa hivi, yani wewe ulikuwa ukilia Zipora, Zipora, sasa hivi Zipora si ndio huyu?
Ndio. Tena nimefurahi sana aliporudi.
Unaona? Kwa hiyo cha msingi, yani toa shaka kabisa.
Sawa shemeji yangu.
Unaona shemeji?
Sawa.
Alafu sasa mimi kuhusu ile dili yako ya juzi shemeji. Sijui kasema labda ninasahau, sijasahau. Kesho kesho kutwa utaniona.
Nitashukuru. Tena nitashukuru sana.
Sawa shemeji yangu? Basi mimi nikuache. Maana nilikuwa napitia hapo sokoni kidogo.
Sawa, ngoja nikusindikize.
Ah, sawa sawa shemeji.
Ila huko naomba wasalimie huko nyumbani.
Naam. Ah, wala usiwe na wasiwasi shemeji yangu.
Sawa.
Usiwe na wasiwasi shemeji.
Haya.
Haya shemeji.
Vipi shoga yangu?
Niko poa tu shoga yangu.
Safi. Najua ni muda mrefu toka nilipoenda mjini na nimerudi. Na pia kuna mambo fulani nilikuwa nataka kukuelezea.
Mazungumzo gani shoga yangu?
Na naomba Sara iwe siri yangu mimi na wewe.
Eti siri?
Ndio.
Siri gani hiyo Zipora?
Kikweli Sara, vile unavyoniona mimi si mzima.
Unamaanisha nini? Unaumwa ama pengine una azimu? Sijakuelewa.
Hapana, namaanisha kuwa nimeathirika.
Tuna virusi?
Ndio.
Usinitanie Zipora.
Nakueleza ukweli. Na ninachokuomba ibaki kuwa siri yangu mimi na wewe. Maanake hata mama ajui. Unanielewa Sara?
Kukuelewa nimekuelewa dadangu. Ila hili jambo kubwa ujue.
Naelewa. Lakini sasa imeshatokea.
Najua fika kwa mimi na wewe tumetoana mbali.
Kweli.
Jambo lako ni kama langu na la kwangu kama lako. Ukweli na kuahidi kuwa jambo hili tutafanya iwe siri kati yangu na wewe. Ukitaka kufichua sasa wewe mwenyewe, lakini mimi mbona nikustiri dadangu?
Mimi siwezi fichua. Wewe ndo msiri wangu na endapo nitasikia tu nitajua wewe.
Shoga yangu, kwani uniamini?
Mimi nakwambia. Habari yako kaka?
Nzuri.
Nilikuwa naomba unisaidie na maji ya kunywa maanake kiu kimenibana sana.
Maji.
Ndio.
Okay. Ushapata.
Sawa.
He.
Habari yako?
Nzuri.
Vipi, kwema?
Nashukuru.
Tukusaidie na nini?
Kwa kweli nimeshasaidika.
Sawa.
Ah, dada, maji ndio haya.
Oh, asante.
Brian, vipi?
Naam kaka. Kwema.
Nakuona osha vyombo?
Eh.
Asante.
Eh.
Nashukuru sana.
Ah, sawa. Mbona hujamaliza? Eh?
Niko sawa, asante.
Ah, karibu.
Aya.
Kukuacha upotee.
Brian,
Naam kaka.
nisikilize. Nadhani kumekucha.
Ndio kaka.
Sasa mimi nenda chini pale, nenda piga piga kidogo.
Sawa.
Na kuna simu itaita kwa mzee Gido. Sawa?
Ndio.
Utaletea message huko.
Sawa.
Ikipigwa tu nakuja mbio paka chini pale kwenye shamba la miogo pale.
Sawa.
Alafu kuhusu mambo ya msosi, nikirudi hivi nachukua kabisa muogo, tunakuja tunapika.
Naam.
Tunachemsha, tunakunywa chai.
Sawa.
Umesikia?
Sawa.
Asante. Endelea.
Hili swala la mihogo hili nalo kila saa. Asubuhi, saa 6, jioni, muhogo. Haya mambo gani sasa? Mimi naona hata nishinda mimi mengine kama haya.
Kwani vipi?
Kipi kinakushtua?
Hapana, unanishtua.
Unashtuka nini wakati mimi na wewe ndio tuko hapa shamba peke yetu?
Hapana. Tangu jana asubuhi mpaka saa hii umenitokea tena kwenye shamba kimaajabu ajabu. Mimi sielewi.
Kaka chakuwa hivyo. Unaonekana ni mtu mwenye kupenda kilimo sana.
Kusema kweli, napenda sana kilimo hata kuliko kitu chochote kile. Kwani ni vipi?
Ben, nadhani unafahamu kuwa kijiji cha Cheredo hiki chote mimi ndo msichana mrembo.
Kaka Beni! Kaka Beni!
Hebu tulia Brian. Una nini?
Kuna simu kaka huko.
Sasa simu ndo nakuja mbio hivyo? Samani dada.
Naam.
Huyu ni mdogo wangu anaitwa Brian.
Ndio.
Habari yako?
Nzuri.
Ah, huyo sikiza Brian. Huyo ni Almasi mwenye ampigia simu. Jana niliongea na yeye ndo maana akapigia hiyo simu.
Na ndio maana nikaambiwa nije nikuite haraka.
Okay, sawa, twende zetu.
Lakini kaka,
Naam, kwani kuna shida?
jamani, mimi nimekuja hapa shamba kwa ajili yako.
Hapana. Basi wacha nikasikilize hii simu. Mimi nadhani unajua nyumbani.
Hapana kaka, usingeniacha namba yako.
Ah, sina simu. Hiyo simu yenye unaoisikia ni ya jirani ndo nimeomba tu. Na hiyo na mwenye amepiga ni simu muhimu maana ni ya kazi. Ndio. Wewe utakuja tu nyumbani.
Sawa, sina budi.
Asante. Chukua upanga twende zetu.
Okay, bye.
Hebu kidogo kaka. Mbona sielewelewi kaka?
Kivipi?
Ule binti tena kule shamba imekuwaje tena?
Ah, sikiza mdogo wangu. Mimi mwenyewe pia nachanganyikiwa. Yule mtoto sijui maajabu ya Mungu bwana, wewe acha nayo. Twende zetu. Twende bwana.
Hebu unasema ajabu ya Mungu.
Ah, Mungu tu anashusha neema.
Sawa.
Wewe Zipora.
Abe mama.
Unafanya nini mpaka saizi hapa?
Ma, lakini sina chat.
Una chati eh? Kuchati ni huko mjini ulikokuwa, sio hapa kwangu, unanielewa? Unajua ni saa ngapi saizi?
Ma, saa saba kasoro.
Saa 7 kasoro. Haya, nyanyuka uingie ndani kulala haraka.
Lakini ma, kule
Sitaki cha lakini. Kifupi nyanyuka uondoke uingie ndani kulala.
ni mama.
Na ole wako mwanzo na mwisho leo, urudie tena siku nyingine kuchelewa kulala kama hivi, uone nitakufanya nini.
Sawa mama. Ben.
Naam.
Brian yuko wapi?
Brian nimemtuma. Brian nimemtuma sehemu nyingine huko. Ndio.
Nadhani si mara ya kwanza mimi nawe kuonana.
Ni kweli?
Siku ya kwanza ilikuwa hapa nyumbani nilipokuja kuomba maji ya kunywa.
Ndio.
Siku ya pili kule shamba. Nilikuwa nina maongezi na wewe lakini kashindikana kwa ile simu ulioletewa.
Ah, nakumbuka eh. Nakumbuka.
Sasa ni hivi Ben. Kusema kweli mimi mwenzako nilikuwa nakuhitaji.
Unanihitaji?
Ndio.
Kivipi? Maana sikuelewi.
Yaani nina maana kuwa nakupenda.
Eh? Wewe unanipenda?
Ndio.
Da. We bwana, kama unanichanganya.
Nakuchanganya na lipi hapo?
Mimi unavyoniona hapa, nyumba yenyewe ndo hii. Mimi kukupenda si ati siwezi kupenda, lakini hapa naishi na mdogo wangu. Sasa sina hata kinyumba chingine chochote kando, waona.
Kwa hilo ondoa shaka Ben. Mimi kule nina chumba na hapa tutakuwa tunashinda, kule tunaenda kulala.
Yaani mimi nitakuwa nikienda kilala. Kweli umependa, lakini nikuulize, hakuna mtu huko?
Hakuna, ni mimi tu.
Si naogopa kushikwa mashati ujue. Mi mambo ya kuvutwa vutwa mashati siyawezi mimi.
Ondoa wasiwasi, hamna mtu, mimi tu pale.
Na hakika. Okay, sawa. Manake mi huwa na wasiwasi na mapenzi huwa yanaumiza sana. Mi tangu unavyoniona nikiwa mdogo mpaka sasa hivi, tuseme kama ingekuwa mwanamke vile ingekuwa bikira, kwa sababu najitunza kwa maumivu siyataki. Yule nitakayemuoa basi Kwa ndo bahati yangu.
Kweli ondoa shaka.
Mimi siwezi kataa kwa sababu pia mimi roho yangu imekupenda.
Kweli Ben.
Kweli.
Wow. Yaani
Kwa hilo ondoa shaka.
nahisi hata kwa nashindwa kuongea.
Yes. Mimi sina tatizo kwa hilo.
Sawa, nashukuru umenikubalia mwito wangu. Sasa acha niondoke.
Asante. Karibu temu yoyote.
Okay, sawa.
Asante.
Okay, bye.
Mapote haya. Mimi haya ni maajabu kwangu. Lakini mimi ningesemaje? Siwezi acha kitu kizuri kama kile. Haya bwana.
Sara, hebu niambie.
Niambie.
Maana mimi leo nilivyoamka tu nikasema hapa hapana kwa Sara. Huku sitokosa vitu. CCTV yangu jinsi nilivyo seti. Leo imeolewa chuya.
Toba.
Sasa hapa kija lazima nitapata vitu.
Asa basi, la kustabisha. Sara leo ni mtupu.
Aya.
Nilitarajia kuwa huko unakotoka lazima huwezi kosa mapya mapya hivi.
Naona kama kuna kitu unanificha ficha.
Hai.
Hebu funguka Sara.
Hasa toka lini tukaanza kufichana?
Sisi tunashangaa hata mimi. Sasa nikwambie Sara. Unajua mara nyingi umbea ni kazi. Lakini hapo kusutwa ni nafasi. Nafasi uko nayo?
Kama nafasi mbona ipo? Nafasi ipo.
We, kwa kutata kabisa.
Kabisa.
Ile hilo neno. Sasa basi kule Tanzania. Watu design kama sisi, hii ni kampuni, ni production, hii ni kampuni yenyewe kubwa. Kule wanaitwa Shilawadu. Lakini katika hii ardhi ya President Uhuru Kenyatta, sisi ni zaidi ya mashulawadu. Upo nyonyo?
Nipo ziwa.
Asante. Lakini mimi nachokuambia kitu kimoja. Sisi ni lazima tuwape ukweli japo ikawa inawauma.
Ukweli lazima, hasa wakubali wakatae, lazima ukweli tutawapatia.
Lakini nalo siku nikija kusutwa mimi.
Sasa wewe waogopa nini? Waogopa kusutwa?
Maana hii tiribe nzima bwana, sikudanganye. Kuna watu ukiwaambia ukweli tu tayari washaanza anakuja juu. Ukweli unauma.
Unauma lakini watapewa hivyo hivyo kabisa.
Hivyo hivyo. Maana mimi na ubuyu mpya kutoka market.
Ehe. Ngoja mwanzo nikae vizuri.
Kaa vizuri nikupashe mama.
Ehe.
Kide!
Asa.
Endelea na wewe ulikuwa vile ulikuwa ongea. Endelea.
Basi ndo salamu hiyo.
Mimi naweza salimia watu kama nyinyi.
Hivi wewe huko tokako uje tu upate watu wamekaa bila salamu uanze.
Cha ajabu hata dini haizungumzi hivyo.
Ai.
Salimia watu kwanza, paririka.
Mimi salimia mtu kama wewe. Kata wewe haitofauti gani, tofauti gani hapa?
Hivi tuwaambiwa tusiwaambiwa ya kuhusu nini?
Inakuhusu nini wewe? Pilipili Uswahili, hebu mpe. Pilipili Uswahili inakuwa kitu gani?
Tafuta kazi Kide, ufanye ya kufanya Kide.
Sasa hii ndio kazi yenyewe sasa. Maana sisi kutoka mguu tunalipwa. Wewe paka tembee.
Kwa nini usiwe mtu kama mimi?
Na sitakuwa badani. Maana wewe hauna yani si pale nikuweke katika fungu gani?
Sikilizeni. Umbea mwache.
Siachi.
Umezidi.
Nitazidi zaidi.
Watoto wa kiume wanakuwa kama wanawake vile.
Maana mimi mwanamke.
Maana umbea wa wanawake.
Mimi mwanamke.
Umbea wa wanawake.
Ama pia watakukaribisha kwa kikao. Nenda.
Mimi naenda sawa lakini umbea.
Ai.
Unaona? Hii ndo nafasi sasa tumepata. Tumeshasutwa. Ndio nakwambia sipo zipo. Tumesutwa.
Zipo na bado.
Sasa tuache au tuache?
Mi siachi. Ai, siachi. Hey, umbea raha ujue.
Kusutwa karaa nao ujue. Fanya hivi. Acha mimi nitazame.
Ben, kunywa. Kwani unaogopa nini?
Hapana. Haya mazingira yenye umeleta mimi unanitatiza.
Na kutatiza na lipi? Wewe mtoto wa kiume bwana.
Mimi ni mtoto wa kiume ndio, lakini umeleta mahali pako tofauti sana.
Mimi ndo nimekuleta hapa, unafaa ujiachie.
Wewe ulipajuaje hapa?
Haya maeneo yangu na isitoshe mimi ndo nimekuleta, maswali mengi ni ya nini?
Ina maana hapo huwa unaleta wanaume?
Mimi mwenyewe najiamini, mwanaume wa nini?
Okay, sawa.
Hebu jipe raha.
Lakini unanitatiza baby.
Nakutatiza na lipi?
Lipi jipya hapa?
Sijazoea, kusema kweli sijazoea.
Kunywa basi. Jamani, unaniongopea.
Hapana, hebu kunywa wewe pia. Lakini mimi siamini. Siamini kabisa.
Uamini nini?
Bado natatizika.
Na nini Ben?
Mr.
Mazingira vipi?
Beni.
Ah, poa Kide.
Mambo vipi? Habari mrembo.
Oh, nzuri.
Okay.
Vipi?
Asante kabisa.
Nani yule?
Ah, yule rafiki yangu tu. Jamaa mtaani. Sasa baby, mimi naomba tuende.
Ah.
Twende nyumbani.
Sawa. Anko.
Jombo.
Shikamoo.
Marhaba za mjini.
Safi tu.
Kwema?
Nashukuru, sijui wewe.
Salama. Twende tukakae pale mjomba.
Sasa huku anko.
Huku kwema, sijui nyinyi huko.
Ah, tashukuru.
Ah, karibu kaa.
Asante. Mbona kitambo?
Ah, twashukuru. Ya. Vipi, nasikia ulikuja tokea juzi lakini hutaki kutupitia, sijui vile si kapuku.
Ah, wapi anko? Hapana. Sio hivyo.
Mjomba.
Naam.
Wajua wazungu walisema if the deal is too good, think twice.
Yeah. Of course.
Kwa unanifanya nifikirie mara mbili mbili.
Kwa nini tena?
Wajua ilikuwa eka eka kijijini hapa. Oh, Zipora kapotea, Zipora kafanyaje? Umeona? Kaa tunakutafuta.
Sasa ndo mimi wangu nisharudi. Jamani, go east, go west, but home is the best.
Lakini
I'm back. Ama?
nashukuru kusikia hivyo. Ila cha kwangu ushauri mama.
Yeah. Ndio.
Umesikia?
Ndio.
Kwa sababu wenyewe alisema ukienda mjini nenda wewe tu, tabia utazikuta kule kule. Sawa?
Ndio.
Kwa ninachokuomba mama, tabia za mjini ziache kule kule.
Ndio.
Hizi za huku ndizo ambazo utatumia.
Sawa.
Umesikia mama?
Sawa, nakuelewa anko.
Wametuambia mchuma janga hula na wa kwao, na sisi ndio wa kwenu. Kwa kama umeenda kulichuma, na imani pia sisi tutaumia. Kwa hiyo mama, nakuomba ya mjini yaache kule kule.
Sawa, nimekuelewa anko.
Karibu sana.
Asante.
Ukienda nyumbani sasa, kamwambie mama asione simpitii.
Naam.
Kilimo mama.
Sawa, naelewa.
Umesikia?
Sawa.
Mwambie nitampitia.
Aya, sawa anko. Acha niwahi basi.
Karibu sana.
Sawa, baki salama.
Kansalimie ndugu yangu.
Aya.
Haya. Watoto hawa jamani. Shamalizia kuondoa zungua pale.
Kusema kweli baby, haya mambo ulionifanyia leo sijaifanyiwa.
Acha.
Yaani sijui nikwambie nasikia nini. Nasikia raha mpaka ndani ya roho yani. Wewe acha tu.
Mbona mambo madogo haya?
Eh?
Iza.
Da, je, ukifanyia makubwa itakuwaje?
Ndio nakwambia yani rasha rasha tu hii.
Umenikausha kweli yani hapa.
Ah.
We, nakwambia yani nasikia paka yani sijui nikwambie nasikia nini, maanake nasikia raha. Tangu nizaliwe bwana sijapata mambo kama haya.
Ah, mbona marasha rasha tu haya. Mvua yenyewe isubirie.
Ah? Hapa zaidi ya hapa.
Uliza. Ndio maana nakwambia tubaki humu.
Wow.
Acha kwenda nyumbani. Unaenda kufuata nini?
Kusema kweli mimi siendi tena. Yaani hivi nimefika hivi siendi kweli.
Kweli. Haya basi, kazi kwako. Ukiteleza tu nimekula kwako.
Na mimi sitateleza hata kidogo.
Kweli?
Maana najua nikiteleza nitaanguka.
Hapo sasa.
Alafu kianguka itakuwaje?
Nikuulize.
Subutu.
Linda. Linda. Letea maji. Linda. Nini?
Hayo ni maji mume wangu.
Wewe ndio kuniletea maji kwenye kikombe cha plastiki kama hivi. Kwani vikombe vimeisha hapo ndani?
Niliona nitachelewa kukuletea maji.
Mke wangu, glasi za maji zimeisha hapo ndani.
Niliona nitachelewa kukuletea maji.
Hivi ni kwamba mke wangu umenisahau ama mke wangu na bado unanifahamu vizuri? Sikia, mimi huwa sipendi kuchezewa michezo ya kijinga kijinga kama hii. Nimekuagiza maji, umechelewa kuleta maji, unaleta maji kwenye kikombe cha plastiki. Hebu ingia ndani kabla sijatibuka. Ingia ndani, ingia ndani. Mimi sipendi kutibuliwa tibuliwa. Ukaniacha nikatumia mfumo dume. Na wewe nimekustaki. Ingia ndani mara moja. Bosi. Gani? Anachukua mtoto mdogo mimi. Pumbavu gani? Alafu wewe
Habari ni kuwa unapotoka wewe, Zipora anamuingiza Ben kwako.
Zipora.
Zipora.
Zipora huyu huyu.
Zipora huyu huyu shoga yangu.
Na ni ya lini hayo?
Kitambo, lakini si muda mrefu vile.
Na unamuona unanificha tu. Sasa mimi nitafanya kitu kimoja tu.
Ni sawa.
Mimi nitamwambia naenda safari, halafu huku nyuma nitarudi after nikimaliza siku 3 4, lakini usimwelezee chochote.
Sawa, wazo zuri shemeji.
Sawa.
Oh, Mr. Daudi. Hizo habari yako wewe?
Poa poa Almasi. Vipi, ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea hivi Mkongani rafiki yangu, vipi?
Kwema lakini huko.
Kwema sana.
Hivi nikuulize, unamjua Zipora?
Naam. Ah, sitomjua vipi bwana? Ah, nini bwana?
Hakuna neno.
Hakuna neno namuulizia.
Wacha tutaonana baadaye.
Zipora. Lakini ukumbuke hapa ni kwenye nyumba yenu.
Na si mimi ndo nimekuleta hapa. Wasiwasi wako wa nini?
Hapana.
Bila chakua hivyo.
Lazima niwe na wasiwasi. Kwani vipi kule kwa kila siku ni vipi?
Wacha na mambo ya kule. Leo si mimi nimekuleta nyumbani. Mama hayupo. Yaani hapa kwenye nyumba mimi na wewe tu.
Lakini si sawa.
Hapana Beni.
Hapana, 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 hapana. Mimi
Acha kuwa hivyo.
hapana. Sikiza. Sikiza. Afadhali kule si huku.
Hapana, mtu wasiwasi.
Lazima niwe na wasiwasi.
Tulia Beni.
Zipora.
Abe mama.
Unafanya nini hapa? Ni kitu gani unafanya hapa? Nakuuliza wewe, ni kitu gani unafanya hapa? Yeah? Haya ndio ulienda kuyafuata mjini, si ndio? Haya ndio uliojifunza huko mjini.
Hapana mama.
Hapana nini? Ni nini hiki bwana? Eh? Wewe. Wewe mpumbavu mmoja. Mwana Isaya uliokosa haya. Huna kwenu au huna kwako? Nyanyuka.
Peleka hizo. Narudi kwako wewe. Hebu niambie, ulikuwa unafanya nini hapa? Eh? Eh? Kumbuka kwamba siku zote asifunzwa na mamae, hufunzwa na ulimwengu. Unachotaka wewe ni nini? Haya mambo unafanya uone kama unanitia aibu. Wewe mtoto.
Mama, hapana.
Eh. Nakuuliza wewe unachotaka wewe ni nini? Eh? Na upoongea na mtu nataka niangalie. Nakuuliza wewe unachotafuta ni nini? Ala. Yaani umeshindwa kufanya upumbavu wako kote huko nje, umeamua kuja kufanya ndani ya nyumba. Tena ndani ya nyumba yangu. Nakuuliza wewe, nikufanyaje lakini wewe?
Mama, hapana.
Nikufanyaje hivi uweze kunielewa wewe? Eh?
Mama, nisamehe.
Upumbavu wako umeacha kufanya kote huko nje, umeamua kuja kufanya ndani ya nyumba.
Mama, nimekiri makosa yangu. Mama, naomba nisamehe. Mama, nisamehe. Mama, nisamehe.
Kama kunielewa umeshindwa, unataka nikufanye nini? Hebu niambie nikufanye nini ili unielewe?
Mama, nisamehe.
Niachie dunia ikufunze au?
Hapana, nimekiri makosa yangu mama. Mama, naomba unisamehe. Sitarudia tena.
Biri.
Ah, Sara mwenyewe huyu.
Naam, niambie.
Niambie habari yako?
Poa tu. Ai, nzuri. Za utokako.
Au kwa bwana fresh. Leo nimesikia kuna issue cha zegezege hapa, nikaona bora bebe shepe shepe langu mapema ili nisiende kusumbuka sumbuka. Maana hapa ni mjini bwana. Niambie.
Poa tu.
Mambo fresh. Bila shaka leo uko ile kosi kosi vijobuyu buyu. Maana wewe ishakuzoea.
Habari zenu?
Mzuri mama, mambo.
Poa.
Toto ya Rabbi, mashallah. Sasa nikuulize Sara, unachekesha kitu gani?
Nkuulize wewe unacheka nini?
Kai. Mimi nimekuwa naona unacheka, nikaona angalau nikusaidie tena unauliza mimi nacheka nini? Sara.
Hivi hujui kitu kuhusu Zipora?
Mimi ndio maana ninapokuwa na wewe tunajua hapa kuna ubuyu. Hapa kuna ubuyu. Mimi sijajua, niambie mama. Hebu niambie, nipe maneno.
Hivi Zipora ni kama maiti alikuwa hai.
Eti
Zipora ni kama maiti alikuwa hai.
unamaanisha nini ukizungumza hivyo? Maana sijakuelewa mpaka sasa hivi.
Hey. Kide, funguka akili.
Ndio maana napokuwa na wewe mimi nashukuru Mungu, wewe ndio kiangu. Nifungue mama, nifungue. Fungue, nifungue.
Zipora ni mwathirika.
Eti?
Zipora ni mwathirika.
Toba ya Rabbi. Sara, uzuri wote mtu kweli akitembea prrrr, wasema ni mwathirika. Ah, wewe nishakuwa utakunitaroba bibi nisiende, nitaenda hivyo hivyo sasa.
Sasa kajaribu ujiingize katika shimo, kajaribu Kide.
Sara, lakini mambo haya yote unapata pata wapi? Yaani tayari kikweli mpaka leo mpaka sasa hivi ushaniharibia. Sijui kama ningepata kosa barua wewe ndio umetia nuksi. Sawa, mimi nitalifanya kazi lakini wewe Sara wewe.
Hatari.
Ah, poa basi baadaye.
Ah, sawa.
Kama nilivyokuelezea,
Ndio.
miezi 3 nitarudi, vumilia tu mama.
Haya, sawa.
Ah, nilindie tu penzi langu, sawa?
Sawa, poa. Okay, safari njema.
Ah, sawa.